Na mtazamaji, maandalizi ya kongamano la Limuru 3 yameweza kukamilika siku ya leo, na hapo kesho ule mkutano unatarajiwa uweze kuandaliwa ambapo viongozi wa kisiasa kutoka pale Mount Kenya wameweza kukaribishwa. Na huu mkutano umeandaliwa na kiongozi wa NARC Kenya Mheshimiwa Martha Karua akiwa na Secretary General wa Jubilee Party Mheshimiwa Jeremiah Kioni na pia aliyekuwa waziri wa afya Mheshimiwa Mutahi Kagwe. Lakini mtazamaji wangu, huu mkutano pia umevutia viongozi wengine wa kisiasa kutoka ndani ya serikali, ukianza na Rigathi Gachagua ambaye ameonyeshana nia kutoka kitambo ya kwamba angependa kukutanisha viongozi wa Mount Kenya ndiposa waweze kuzungumza kitu kimoja. Na hivi majuzi Mheshimiwa Rigathi Gachagua akiwa kwenye mkutano zake za kisiasa kule Embu alisema kwamba yeye ana support ile one man one shilling one vote, kwa sababu amekuja kugundua ya kwamba Wakenya kutoka pale Mount Kenya wamepuuzwa sana ama wametengwa sana ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza, ukizingatia kwamba Rigathi Gachagua pamoja na Wakenya wengine kutoka pale Mount Kenya walimpigia William Samoei Ruto kura, lakini maendeleo ambayo wanayapata pale Mount Kenya ni machache sana. Na pia Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anatarajiwa aweze kufika kwenye huu mkutano, sio mara moja ama mbili. Mheshimiwa Rigathi Gachagua amekuwa anatamani sana kukutana na Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Na katika mahojiano kipindi kimoja kwenye runinga, Rigathi Gachagua alisema kwamba anamuomba Uhuru Kenyatta msamaha kwa mambo ambayo yameweza kutendeka hapo awali, kwa maneno ambayo aliweza kuyasema kinyume na Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo mtazamaji wangu, siku ya kesho itakuwa ni siku kubwa sana kwa wanasiasa kutoka pale Mount Kenya. Na mtazamaji wangu, kabla sijakuletea hizi habari kwa kiundani, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na kucomment ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, mgawanyiko mkubwa umeanza kushuhudiwa pale Mount Kenya baada ya Rigathi Gachagua kugundua kwamba ni kama William Samoei Ruto kuna ile timu ambayo anaiandaa ili ije kuchukua uongozi pale mwaka wa 2027 ama baada ya mwaka wa 2032. Cha kwanza kabisa, kumekuwa na tetezi ya kwamba Ndindi Nyoro anatayarishwa ndiye akuje kuwa deputy president ifikapo pale mwaka wa 2027, jambo ambalo limekuwa likizungumziwa sana na Wakenya kwenye mitandao ya kijamii na pia wabunge kule Mount Kenya wakisema ya kwamba wana support Ndindi Nyoro akuje kuwa deputy president wa William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Na hata wengine wamejitokeza hadharani wabunge wakisema kwamba iwapo William Samoei Ruto atasimama tena na Rigathi Gachagua pale mwaka wa 2027, basi itakuwa ni vigumu kwao kumchagua tena William Samoei Ruto. Ni kwa nini wanasema hivi? Mimi sijui ni kwa nini mtazamaji wangu, lakini Rigathi Gachagua kuna mambo ambayo ameanza kuona ya kwamba yanaenda kinyume na yeye, na ni wakati huu sasa asimame kama kiongozi pale Mount Kenya, aweze kuleta wale viongozi wa Mount Kenya pamoja, kwa sababu asipofanya hivyo mgawanyiko mkubwa unaendelea kushuhudiwa pale Mount Kenya. Na tayari kuna ile timu ambayo iko karibu sana na William Samoei Ruto. Ukiangalia mtu kama Kimani Ichung'wah, mtu ambaye amekuwa akipigia William debe kila mahali anapoenda, mtu kama Ndindi Nyoro, watu ambao kabisa wako karibu na William Samoei Ruto. Na pia huu mkutano unatarajiwa uweze kuhudhuriwa na waziri wa Public Service Mheshimiwa Moses Kuria ambaye amekuwa akionyeshana umoja na Wakenya wenzake kutoka pale Mount Kenya ama wanasiasa wenzake kutoka pale Mount Kenya. Kwa hivyo chetu ni kusubiri tuone, je, Moses Kuria atafika ama itakuwa vipi? Hivi majuzi Moses Kuria baada ya Rigathi Gachagua kusema kwamba ana support ile one man one vote one shilling, Moses Kuria alijitokeza na akasema kwamba ni kweli inawezekana iwapo viongozi kutoka pale Mount Kenya watakuwa kitu kimoja na wakuwe serious. Hilo linaweza kufanyika chini ya siku 3 iwapo watakuwa serious. Lakini kama wataendelea tu kuongea bila vitendo, hiyo haitawezekana. Na vitendo ni kujitokeza kwenye huu mkutano wa Limuru 3 ndiposa waweze kutoa hoja zao na vile ambavyo Mount Kenya itaweza kuzingatiwa.
ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Ni serikali ambayo imekuwa ikipea Wakenya fake promises, ni serikali ambayo imekuwa ikiongeza tax, ni serikali ambayo imekuwa ikibomoa majumba za watu, ni serikali ambayo imekuwa ikinyakua ardhi. Lakini kando na hayo yote, wakulima kutoka pale Mount Kenya wamekuwa wakiumia pia kwa yale mazao yao ambayo hayana soko, bei ni mbaya. Kwa hivyo hayo ndiyo baadhi ya mambo ambayo yatakuwa yanazungumziwa ndani ya huu mkutano wa Limuru 3 ambao utakuwa unaongozwa na Martha Karua na pamoja na viongozi wengine kutoka upande wa upinzani. Na mtazamaji, kuna video nataka nikuchezee yake Rigathi Gachagua akizungumza kuhusiana na uongozi wa Mount Kenya na vile yeye yuko tayari kukaa chini na viongozi wengine waweze kuzungumza kuhusu mambo ya Mount Kenya na vile vile uongozi wa Mount Kenya. Na hiyo siku ndio alizungumza akasema kwamba anamuomba Uhuru Kenyatta msamaha, Uhuru Kenyatta amsamehe kwa mambo ambayo amewahi kumfanyia. Kwa hivyo mtazamaji wangu, kesho inaweza kuwa ni siku ya ajabu sana hapa nchini Kenya kwa mambo ambayo sisi wenyewe hatutarajii kama yataweza kutokea ama hayataweza kutokea, kwa sababu Mheshimiwa Rigathi Gachagua anaweza fika pale, Mheshimiwa Moses Kuria, pia rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anatarajiwa aweze kufika kwenye ile conference ya Limuru 3 ya kukutanisha viongozi wote wa Mount Kenya. Kwa hivyo mtazamaji wangu, kuna hii video nataka nikuwekee ili wewe mwenyewe uweze kusikia vile ambavyo Rigathi Gachagua alianza kuzungumza kuhusiana na unity ya Mount Kenya, kwa sababu Mount Kenya ni kama imekuwa neglected na wanaendelea kusambaratika. Lakini kabla sijakuwekea hii video ama kukuchezea hii video, mtazamaji wangu, na kukumbusha tena uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa huu ujumbe ama hizi ripoti ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Hebu msikize Rigathi Gachagua akizungumza ndani ya kati ya zile interviews zake hapa nchini Kenya.
Niĩ maũndũ marĩa mararĩ kuo mwaka wa 2022, nyũmba itũ tũrumanage tũkĩrĩanaga ta magui na tũrĩ andũ a nyũmba ĩmwe nĩ ũndũ wa siasa. Ndeto icio niĩ ndikwenda gũgaciona rĩngĩ. Na ndĩ mũtongoria wa rũrĩrĩ rũrũ nĩ ngwenda gũthaitha andũ aitũ metĩkĩre tũgĩthiĩ mbere tũgathiaga twĩ nyũmba ĩmwe, ithuothe tũgacira tũkarĩkanĩra kũrĩa tũgũthiĩ, no kũrĩa twatua nĩ tũgũthiĩ tũgathiĩ ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe, tondũ maũndũ macio marĩ kuo ma gũikanĩria ciugo. President Uhuru Kenyatta nĩ atũikĩirie ciugo nditũ mũno, na ithuĩ tũkĩmũikĩria ciugo nditũ mũno, na hatiarĩ bata. Na ndeto icio ngaigua cihotereirie mũno, tondũ maũndũ macio matiagĩrĩirwo nĩ kuoneka. Nĩ twarumanaga tũgaikanĩria ciugo na nĩ andũ a nyũmba ĩmwe, andũ magĩrĩirwo nĩ gũcira kiugo kĩmwe. Na nĩkĩo waiguire ndauga mwaka mũhĩtũku nginya Uhuru wa Kenyatta nĩ mwana witũ aheo gĩtĩo, na ndakanacokerio nĩ mũndũ na ndakanatengũrwo, aheo gĩtĩo ta mũthamaki warĩ ho. Na tukĩmwĩra marĩa twanamwĩra matarĩ mega atũrekere.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo imeweza kusikia, huyo ni naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua ambaye amekuwa mstari ya mbele kuunganisha wanasiasa kutoka pale Mount Kenya. Haswa kitu cha kwanza angependa kukutana na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, lakini juhudi zake za kukutana na Uhuru Kenyatta zimekuwa zikigonga mwamba, kwa sababu Uhuru Kenyatta alisema kwamba hawezi akakutana na wanasiasa ambao wamekuwa wakimpinga, wanasiasa ambao wamekuwa wakimuongelea vibaya. Kwa hivyo Rigathi Gachagua angependa sana kuleta umoja pale Mount Kenya, lakini inakuwa ni vigumu kwa sababu kuna wale ambao wana support na kuna wale ambao wanakataa. Haswa upande wa serikali wanapinga sana ule mkutano wa Limuru 3, lakini wale wengine wana support, na baadhi ya wanao support ambao wako ndani ya serikali pia hawataki kujitokeza hadharani kujionyesha kwamba wana support ule mkutano. Kwa hivyo hacha tusubiri kesho vile itakuwa, mtazamaji wangu, kama ule mkutano utakuwa shwari ama utaweza kuvurugwa, kwa sababu mwaka jana unakumbuka vizuri tarehe 31 Disemba wakati Maina Njenga alikuwa ameandaa kongamano kama hili akitaka kutangaza Mount Kenya Kingpin, lakini maofisa wa usalama waliweza kuvuruga ule mkutano na kukamata baadhi ya Wakenya ambao walikuwa wamehudhuria ule mkutano wakisemekana kwamba wanajihusisha na lile kundi haramu la Mungiki. Kwa hivyo iwapo huu mkutano hautavurugwa siku ya kesho, ambapo tuko na matumaini ya kwamba hautavurugwa, tutajua mbivu na mbichi na haswa Nia ya huu mkutano na hatima yake na vile ambavyo uongozi wa Mount Kenya utakuwa unaelekea. Na mtazamaji, kabla sijamalizia, na kukumbusha tena uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa huu ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali kwa sababu nitakuwa narudi na mengi ya kukujuza kuhusiana na hili kongamano la Limuru 3 siku ya kesho.